For the first time in my life nimesema, naweza sema nimelea ama nime babysit by choice. Unajua mimi nimelea watoi wengi sana. Wengine nilikuwa nawalea juu ya circumstance. Ile sina mahali pa kuishi, nimehostiwa na mtu mwenye ako na mtoi, so nafanywa mboch. Nafanywa mboch. Mi nishaihostiwa na mtu mwenye bwanake ni hawa Waswahili Wagunya, alikuwa anafanyanga ni dereva wa Kampala Coach. Bwanake alikuwa akitoka safari asubuhi, ndio amefika kama saa 2 hivi ametema miraa. Tumekaa hapo sitting room mimi na mtoto. Alafu sasa ilikuwanga ni bed sitter, haina privacy. Anaingia kwa bafu, anaoga, anatoka ndeve. Guy, mi nishaiona aga yenye iko na manyo. Guy. Oops, my bad. Watoi wako hapa, ningewapea details. We ushaiona frumbanya iko na manywele kama dread hivi jo? Imagine mtu kama huyo anakudisrespect hiyo design, but there is nothing you can do about it cause umehostiwa mazee. Lakini nachukua huyo mtoi napiga naye maraundi huko nikienda kuduru na yeye. Kuduru ni wale watoi wenye unapatanga tao amebebwa kwa mgongo, msee anaomba omba nao pesa. Watoi hao si wote wenye wanakuanga ni wa huyo mtu anaomba nao. Unaenda tu unaambia mtu, "Si unipe mtoi niende nikapige naye mboka, nitakuletea za macho masaa ingine." So msee anakuachia mtoi wake, unaenda kuduru nao. So hao watoi hiyo time nikikuwa na wao si juu nilikuwa napenda ama nimeamua, ni circumstance. Sasa juu mkoro wao amenifanya mboch, inabidi nkietithura no metho ngatuniia lakini utiu nkathura. But now these kids, I love them with the whole of my heart bana. They are healing my inner childhood. They are healing a piece of me every day. So ndio wanakujanga tuna interact, nishaika hadi kwao nini, but sijai kuwa nao like for 3 months, 3 weeks constant ile like mfululizo. Mazee, I've learned so many things about kids zenye sikuwa najua. Kitu moja yenye nimejaribu kuunderstand mpaka sahii najaribu kuunderstand. How can you hate a child? Yaani unawezaje chukia mtoto hiyo design? Like ukuwe tu na hasira design unaweza gonga mtoto umuue ama umpige nyundo ya kichwa ama umumwagilie maji moto. Mazee, unajua me being somebody who grew up without parental love, I grew up with parents who are so hungry with me. Yani amenikasirikia. Imagine mtoto kama huyu unaweza mkasirikiaje yani? Huyu mtoi venye mnamuona ametulia hapa kama Yesu malaika saa hii huyu. Nikikupea tia yeye 2 hours unamrudisha. Zile vitu amevunja kwa hii nyumba, at this point I've even stopped counting. Saa zingine anafanyanga kitu, natoka bedroom na hasira, nakuja namwangalia hivi, ananismailia, ananiangalia na tumacho twa huruma, unaona tu nimekunja, nimepiga U-turn, nimerudi. Yaani mara umetulia tu hivi, ameangusha remote imetokana piece moja moja. Yaani nimekam kulearn like not everything in life needs a reaction. Juu yani anafanya zile vitu zenye mi na imagine kama ningefanya mbele ya budangu, design ningelimwa ama kitu. Hata budangu ni yule msee mwenye anakurushia mpaka kikombe akikunywa chai, unasikia tu amekupima nayo, bahati mbaya umeinama hivi imepiga miss. Yaani hawa watoi nakaa na wao saa zingine wanani frustrate, they wananipima, wananikasirisha na feel nimefika mwisho mpaka najiambia huyu mtoi walai angekuwa ni mtu mzima sahii ningempiga ngumi. But deep down in my heart natafuta hiyo nguvu ya kumgonga nakosa, ama hiyo nguvu ya kushout ama kumchukia ama kumkasirikia. So every time nikikaa nao hivi najiuliza, yani ama tu tuseme ni maumbile ya mtu. Unajua pia tunaweza kuwa tunakaa hapa tunahukumu watu, kumbe wameumbwa hivyo bana juu. Yaani najaribu kutafuta a small part of me that would make me hate a child so bad that I would beat them. Naweza mnyima chakula ati nifungie chapati. Yaani najaribu kutafuta hiyo nguvu nakosa. Na feel ku understand juu. Inafanya najiuliza hadi maswali mingi zenye sina mtu mwenye anaweza nijibu tu. Yaani maswali zingine ni hao tu watu naweza me I would love to just sit with my father. Nimuulize tu ile point blank. Nimuulize, kwani mi nilikukosea na nini ama ni nini hiyo yenye inafanyanga? Ni nini hiyo mbaya yenye ni nini, like I would want to know whatever it is. Ama aligongewa hakuangi sure, lakini mimi bwana, mimi hata ni copyright wa watu wako, hata angenikataa mandugu zake wangemwambia hii mbegu nayo ni ya kwetu bana, tulia. Like mi naweza taka tu nikae na budangu anieleze tu kama mtoto mdogo ni nini nilimkosea nayo, juu nikijaribu kujog memory yangu sijaimkosea mahali.
Ye tu ndiye ameishi kunikosea tu. Ama sijui, mazejo. Mazee mi nimelelewa with a lot of hunger, a lot of bitterness. Kitu kidogo, yani ni kama nilikuwa natafutiwa tu makosa nipigwe. Mi sikufanyiwa parenting. Mimi I can proudly sit here and say mi nimejilea. Juu ni ukweli mi nimejilea. Mi hakuna mtu mwenye amenilea. Na wenye walikuwa wanadhani walikuwa wananilea, hawakuwa wananilea. Mlinitia kidonda kwa roho chenye najaribu sana heal, lakini saa zingine ni kama huwa ninakumbuka inaugua upya. Anyway, mimi for the longest time I haven't been wanting kids. I decided I'm not gonna have my own biological kids. Juu nilikuwa na imagine if my kids will have to go through what I went through, there is no point. But now I'm coming to realize maybe having kids is the best decision for me. Like hizo mauchungu zote za vitu zenye nilifanyiwa na vitu zenye sikufanyiwa, nipatie watoto wangu privilege ya kuenjoy a healed mother, a healed version of a parent. They get to experience the best, the best gift in life, which is having the best parent. Yani sijui, bado nimechanganyikiwa, bado I'm having conflicts with my heart and my mind here and there. But so far so good. Parenthood is amazing. Besides kama venye wanakimbiza mfuko kama kitu ingine mazejo. Sahi yani I have mad, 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 mad respect for parents bana, especially kama mtu ni single parent alafu ni mtu wa kubambanya nini kujituma hapa na pale, holy shit. But you know what, wanakuja na sahani yao, si ndio baba? Alafu hapa bana, baba, wacha nikuambie, unaona siku yenye utapata watoto wako, usiwahi kubali kukosa kuwalea, sawa? Si ndio? Umesikia? Ni promise.
That is a curse.
Pinky promise.
That is a curse.
Si curse. Mi siwezi taka kuput curse. Yaani mimi Boni, unaona sasa ukizalisha dem nje, alafu unamfanyia madharau na niko sure huyo mtoto ni wako. Imagine siwezi achilia damu yetu iteseke. Kama ni kitu ana need shule nini nini. Alafu sasa wewe ndio nitakucut off.
Unione.
Sitaki stori zako kabisa, hata sitaki kukusikia. Ukikuja na shida zako nakwambia ni Mungu anakupiga kiboko juu ya watoto wako. But mimi nataka kuraise generation yenyewe. Ni sawa hujaoana na mamake nini nini, lakini kuwa tu mzazi. Venye tu ulikuwa unakunja vidole zote 10 za miguu.
Miguu.
Ikifika tena ni kukua mzazi yani. Mazee guys, wacha niwaambie, watu husema time heals, but I swear to God time doesn't heal. There are those days when I feel I'm very okay, nimeheal, I'm the best version of myself. Alafu kuna siku tu naamkanga hivi nasikia tu nimemiss. Ushai miss mtu hujui na feel tu nimemiss. Sasa mi huwa si miss mamangu juu simjui. Mi huwa naamka tu, ushaamka ili uko under the weather unasikia tu umemiss kupigia mtu maybe kama mamako ama babako. Yani you wake up one morning and you just feel like you want to talk to your mom. Na nakuwa na hamwezi understand, but tuseme tu watu wapendwe nyumbani mazee. Na kama uko ready kukuwa mzazi, unconditional parent, you know it is the responsibility of a parent to love their child unconditionally. Kama una feel bado ish about becoming an unconditional parent, wewe vaa tu CD, tafuna njugu kama pitu, msilete, msiongeze tu mtu twingine tuko na trauma kwa hii dunia. We are enough. We need to change the narrative. Una get? Mna get kweli? Hamwezi elewa. Lakini yani sitaki, unaona hii generation yenye imepitia kwa mikono yangu, sitaki na wao after 10 years pia wao wanakaa chini wana feel vibaya. I want them like huyu mtoi nataka every time he thinks of me, he thinks of the good things I've done for him. He thinks of what we went through, not because we were fighting ama because we were sleeping hungry. The good memories. Una get? Yani mimi, I want to be that person that I wish somebody was for me. I want to be that person for somebody else. Stand in the gap. Haleluya kanisa. Niliwaambia nimebakisha kidogo nianze kuwahubiria hapa. Lazima Prado, lazima tununue Prado baba, si ndio? Kuomoka ni by fire, by force.
By four.
Kwa hivyo waambie kanisa waseme amen.
Amen.
Alafu sadaka waweke wapi? Pale M-Pesa. Mungu hakujii sadaka.